Mtume alipodhihiri, mbingu zilinawiri, majini walibashiri, majini walibashiri, kazaliwa Bwana mwema, kazaliwa Bwana mwema, kazaliwa Bwana mwema, kazaliwa Bwana mwema. Jalla rahma salana twende kwa Mtume habibi, jalla rahma salana twende kwa Mtume habibi. Mbingu zilinawiri, Mtume alidhihiri, mbingu zilinawiri, majini walibashiri, oh, majini walibashiri, kazaliwa Bwana mwema, kazaliwa Bwana, oh, kazaliwa Bwana mwema, kazaliwa Bwana mwema. Jalla salana twende kwa Mtume habibi, jalla rahma salana twende kwa Mtume habibi. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimefurahi mmeniitika, alhamdulillah. Shughuli hii nilisema mwaka jana kwamba nitaiendeleza pale nitakapoweza kufikia. Alhamdulillah, huu mwaka wa pili na ninaweza. Inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia, na watu wanaotaka kuniunga karibuni kuwapokea mahujaji wetu. Mahujaji hawa ambao wamekwenda kule kupata baraka wao, lakini sio wao peke yao. Wanaambiwa wakirudi baraka zile wanawaletea na wale ndugu zao, na ndugu zao wenyewe ndio sisi. Sasa kama hatujawafanyia shughuli tutaona wapi? Siku nyingine kuna mwingine hakuna nyumbani kwake alokwenda, si ndio? Kwa hiyo mkija hapa mnapata dua zao. Leo watatuombea dua kwa sababu wao wamekwenda wamerudi kama watoto weupe. Ukiondoka hapa ukaenda kule, ukirudi unafutiwa kila kitu. Mwingine anasema yeye anaogopa kwenda manake hajamaliza. Hujamaliza nini? We nenda uone utamaliza humalizi. Halafu sasa siku hizi jamani, watoto wetu tuwashirikishe sana kwenda, kwa sababu mtoto akishakuanza pesa, akipata pesa ananunua gari. Mwenyezi Mungu kasema nakupeni pesa hiyo, lakini pesa hiyo ni ya nani? Yake yeye. Kwa maana hiyo basi, unapopata pesa kwanza nenda ukahiji. Huna miadi na Mwenyezi Mungu, hata kama utakuwa una miaka 18 huna miadi na Mwenyezi Mungu, nenda. Mimi kuna wakati nimekwenda nimemkuta mtoto wa shule wa form 2 tunahiji na yeye anachukua vitabu vyake akisoma, akirudi nyumbani. Kwa hiyo hakuna mdogo, hakuna mkubwa. Akishabale tu anatakiwa kwenda kuhiji, na hakuna nguzo ilokuwa na ibada unayoifanya ukapata thawabu nyingi zaidi kuliko hija. Hakuna. Ukisali Lailatul Qadr unaambiwa unapata elfu ngapi, Mariam Dedes? Ukisali Lailatul Qadr, Khadija Alwi, alfi shahr unapata. Lakini we nenda kaswali Maka, swala yako moja unaambiwa unapata thawabu 100,000. Wapi unazipata hizo? Ndugu zangu, sio lazima muwe na pesa ya pamoja, hapana. Dundulizeni na utaona Mwenyezi Mungu anavyokutilia namna gani. Kuna Mama Deli yule pale, Mama Deli simama. Miaka 4 huyu mama yeye alikuwa Mkristo akaingia Uislamu. Yeye ni jirani yangu na tuko pamoja katika makazi yetu. Nikawa namwambia wenzetu, nitafutie msaada. Msaada wa nini? Tafuta pesa yako mwenyewe.
Leta dola 100 100 tu wewe. Miaka mitatu katimiza yule pale. Kisha kwenda na amerudi. Sasa amekushindeni nyinyi wengine mliokuwa Waislamu mmezaliwa hamkwenda. Kazaneni jamani. Siwasumbui a. Alafu sasa hivi kuna groups. Kuna group yetu sisi moja, Ahlul Khair inaitwa. Ahlul Khair. Tunakusanya pesa, tunauza karanga kwa kuwapeleka walimu wa madrasa. Mmoja yuko nje hapo anasaidia leo. Kaenda haji, karudi, kaenda mwingine, karudi. Kuna mwingine juzi nimempeleka, alipofika kule kaingia kichaa, kichaa kaingia huyo, kaacha mizigo zake, kakimbia kenda zake msikitini. Haujui msikiti. Kaenda kugaragara kwenye mkaba. Shakwenda. Sisi sote tukwenda bado. Yeye shakwenda. Siku ya pili alipokwenda hali kadhalika anatizama kila pahali anatizama. Wenzie tumemwacha kapotea siku nzima anatizama msikiti. Jamani, hija ni nzuri. Mwanangu yule pale mimi Awena. Awena alikuwa ananijia nyumbani na vijinsi. Usipande juu, sitaki shuka. Kaenda mara moja na mara pili karudia tena. Na mwakani ananiambia nataka kwenda tena. Ndio hayo. Avai. Avai. Jamani, twende hija, ni nguzo muhimu kuliko nguzo zote. Ni katika nguzo, lakini hija ni muhimu. Hapa kuna magrupu chungu nzima. Wote nimewaita, mimi sibagui. Nikasema mimi niko Alsafa, niwaite Alsafa. La, wote waliokwenda nimewaita. Kwa sababu wote wamepata baraka. Kwa hiyo wote waje kutupa. Hapa kuna Tauhidi, hapa kuna M2, hapa kuna Bakwata, hapa kuna Alsafa. Mwingine nani nimemsahau? Ataiba. Umesikia? Wote nimewaita wote. Na hapa nitawaita mmoja mmoja, tuje tuwape zawadi, alafu mkae, alafu ndo niwape grupu yangu Alsafa. Msije mkasema Bijoka katualika kawapa zawadi watu wake. Haya. Namuita Rehana. Rehana ni mwanangu. Mimi nimezaa watoto wawili, lakini na watoto 200. Katika wanangu mmoja ni Rehana. Rehana yuko Saudia Airline. Safari hii tumekwenda na Saudia Airline. Saudia Airline ni masaa 4 tu unakwenda unafika. Naomba uvalishe koja Rehana.
Tumpongeze Rehana, tumpongeze, tumpongeze Rehana, tumpongeze. Hija amekamilisha Rehana, tumpongeze. Kapanda Jabal Rahma Rehana, tumpongeze. Tumpongeze Bi Fatma, tumpongeze. Oh, hija amekamilisha Bi Fatma, tumpongeze. Kapanda Jabal Rahma Bi Fatma, tumpongeze. Hija amekamilisha Fauzia, tumpongeze. Kapanda Jabal Rahma
Kwa hiyo nilikuwa nikimwambia naomba pili, nipe pili. Basi huyu alikuwa pili, pili mwingine sogea. Pili mwingine huyu hapa. Wewe pili, njoo waone ndugu zako. Pili mwingine Mwanahiba. Hawa ndio walikuwa pili, wakinivalisha viatu, nikiumwa wakinipa dawa. Yaani mtoto wangu Loza alikuwa chumba kingine, lakini kwa usiku hawa kila kitu ndio walikuwa wakinifanyia. Hata begi nilikuwa siwezi. Alhamdulillah. Unazaa mmoja lakini unapata wengi zaidi. Tupende watoto wetu, tupende na watoto wenzetu. Ndio ilivyokuwa. Haya, Talha subiri. Mwanaidi. Haya. Haya, anamtunza mama, anamtunza mwanae. Ngoja. Nami naomba lile ua jingine. Naomba asante bibi Hani. Lile naomba Samira. Mcheza kwao utunzwa jamani. Naomba mmoja katika wale waliokuwa wananilea awawakilishe wenzake. Mwanahiba, Mwanahiba, Mwanahiba njoo. Haya, watoto wengi lakini Mwanahiba anawakilisha wenzie. Kwa kweli wameniangalia. Halafu kuna mtoto mmoja mwingine nikisema alivyonifanyia nitalia. Hebu njoo, njoo mwanangu. Njoo. Huyu mwanangu. Lakini yeye ni kiongozi, kwa hiyo siwezi kumtunza. Yeye ananitunza mimi. Mimi siku zote nimekwenda Maka karibu 20 times sasa hivi. Lakini nilikuwa mimi nikienda Maka na kuwa nawasaidia wale walemavu, wazee, wagonjwa wasiojiweza. Huwa nawasukuma kwa wheelchair, huwa nawapeleka kila pahali yani. Lakini this time nilikuwa na mama mmoja ana miaka 80, hakuweza kuja. Yule mama nilikuwa nimemshika mkono, tukaenda naye. Tulipofika Safa Marwa, nikawa siwezi tena kwenda naye. Nifanyeje? Nikamwambia ngoja nikuchukulie wheelchair. Nikaita wheelchair nikachukua. Nikamweka. Nataka kumsukuma, mguu wangu ukakwama. Ukakwama kabisa, hauendi. Subhanallah. Ikabidi sasa nimtafute mtu wa kumsukuma yule mama, akamsukuma. Sasa mimi nafanya nini sasa? Nimesimama, watu wanakwenda wananitazama, hawajui. Nikaanza kulia. Nikalia. Nikamlilia Mwenyezi Mungu, naambia jamani, mimi siku zote subhanallah. Subhanallah, siku zote nawasukuma watu, leo itabidi nisukume mie. Subhanallah. Mtoto wangu hapa akachukua wheelchair akansukuma. Basi ilikuwa ugomvi. Kila mtu alikuwa anataka kuisukuma hiyo wheelchair. Watu wote walokuwa wanakwenda Safa Marwa walikuwa wanataka wanisukume mimi. Tizameni Mwenyezi Mungu anapopanga. Sikulijua hilo jambo kama litanitokezea pale, ila ihsan. Nimekwenda tawafu, lakini Safa Marwa nikashindwa kwenda. Na mimi nilikuwa namhijia mtu na mtu nataka nimalize hija yake. Lakini Mwenyezi Mungu akasema yale uliokuwa ukiyafanya utafanyiwa leo. Subhanallah, alhamdulillah. Semeni alhamdulillah. Basi huyu ndo mwanangu alofanya hiyo kazi, na mwanangu Awena wakigombana, waligombana watu, waligombana hasa wanataka kunisukuma. Lakini huyu ni kiongozi, siwezi kumtunza. Haya.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha siku hii ya leo kuwapongeza ndugu zetu waliokwenda haji. Sio tu wamekwenda na wamerudi salama. Kusema kweli, haji ya mwaka huu kidogo ilikuwa nzito kwa sababu ya joto kali iliyokuwa huko na mambo mengi, na hasa baada ya kuwa miaka mingi karibu mitatu watu hawajakwenda haji, kwa kidogo tuna wasiwasi, lakini alhamdulillah Allah amejalia haji imekuwa nyepesi na watu wamekwenda salama na wamerudi salama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haji yenu iwe mabrur insha Allah na imekubaliwa, kwa sababu haji mabrur kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, yani haji ambayo ilikubaliwa au haji ambayo ilotimia rukun zake zote haina thawabu ila kwenda peponi tu insha Allah. Allah kujalieni wote muwe watu wa peponi insha Allah. Na sisi tuliokuweko hapa, nadhani wote wengi wetu tulikuwa tuko kwenye ma TV na tunasikiliza habari na tunatamani, nyoyo zetu zote zilikuwa ziko na ndugu zetu waliokwenda haji. Na kila mmoja anapoona namna gani haji watu wanakwenda tofauti, rangi tofauti, umri tofauti, kabila tofauti, watu mbalimbali. Yani baada ya kumweka Bibi Hajar mke wake na mwanawe pale Makka kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama Qur'ani inavyosema, inni askantu, yani yeye Nabii Ibrahim baada ya kumweka mkewe na mwanawe pale katika jangwa lile, hata bado haijajengwa Al-Kaaba, hajaijenga yeye na mwanawe Al-Kaaba, ilikuwa nguzo tu za Al-Kaaba. Akasoma hii dua au akaomba hii dua akasema, inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitika al-muharram. Anamwambia ghairi dhi zar'in, katika sehemu ambayo hamna hata zara, hata mimea hamna. Inda baitika al-muharram, katika nyumba yako. Rabbana, akaanza kuomba dua, anasema rabbana liyuqimu salata, yani anaomba Nabii Ibrahim anasema ili wasimamishe sala. Faj'al afidata nnasi ta'wi ilayhim, jaalia ya Allah nyoyo za watu tahwi ilayhim, zende katika ule mji na zisali. Yani hajataka miili ya watu iende katika ule mji au kwenye ile nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali alitaka nyoyo za watu ndio ziende pale. Kwa hiyo hapa tunaona kinachotakiwa kiende haji ni nyoyo zetu. Wakati wa Saidina Umar, Waislamu wengi, watu wengi wameingia katika Uislamu na haji ikawa sasa miaka mingi mshaanza haji. Akafurahi sana kuona watu wengi wamekuja haji. Alisimama yeye na mwanawe Abdullah ibn Umar. Saidina Umar alikuwa anatizama kidogo, alimjia unyonge fulani, lakini mwanawe akamwambia babake, ya Amira al-Mu'minin, unaona namna gani mahujaji walivyokuwa wengi? Lakini Saidina Umar akasema mahujaji ni wengi, lakini wanaohiji ni kidogo. Yani pale watu wengi wamekuja kuhiji, lakini wanaohiji kweli kweli ni kidogo, kwa sababu kuna watu wengine wamekwenda na mambo yao mengine au nyoyo zao hazikwenda kuhiji. Kwa hiyo Saidina Umar alikuwa anasema, yani maneno anayosema ma akthara kuhiji. Unaweza ukawa umekwenda kuhiji, umerudi rangi yako imebadilika, umerudi na kikohozi, umerudi na mafua, lakini hamna kitu chochote kinaonyesha kimebadilika katika maisha yako au mwendo wako. Kwa hiyo wewe haji yako itakuwa sio hiyo haji mabrur. Kwa hiyo ndugu zangu, kila alorudi baada al-hajj, tunasema madha baada al-hajj. Haji inatakiwa ionekane katika vitendo vyako mabadiliko. Wanasema kuna mtu alikuwa haamki kusali sala alfajiri, lakini alipokwenda haji kurudi sala alfajiri kwa nini haimkosi? Kwa hiyo kile wewe unachokiona unachokifanya baada ya haji ni mabadiliko katika maisha yako, basi ujue haji yako ifanya nini, imekubaliwa. Hiyo ni katika kila ibada, hata Ramadhani. Yani masahaba walikuwa wanasema tunakaa miezi 6 tunajiandaa na Ramadhani, alafu miezi 6 tunaomba Allah afanye nini, atukubalie ile Ramadhani iliyokwisha. Kwa hiyo yani hivyo ndo tunavyotakiwa tuishi. Sasa tushakwenda haji, tusharudi. Je, mimi maisha yangu na vitendo vangu vimebadilika? Kitu gani nimeongezeka katika maisha yangu mimi au vitendo vangu mimi? Je, nimerudi yule yule kabla sijakwenda haji au nimerudi mtu mwingine? Hicho ndio natakiwa kila alokwenda haji akae ajizingatie, na sio yeye tu, hata mimi na wewe tusiokwenda haji. Unatakiwa kila siku jiangalie wewe kitu gani umeongeza katika maisha yako. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna aya anasema kwenye surati An-Nisa, ya ayyuhalladhina amanu aminu. Kisha tuita enyi mloamini, atuita kwa jina hilo, enyi mloamini, alafu anatuambia nini? Aminu.
Aminini. Sasa nini maana yake? Kisha tuita alladhina amanu, tushaamini tayari. Mbona anatuamrisha tena tufanye nini? Tuamini. Ili maana yake tuzidishe imani. Tunatakiwa kila siku sisi tufanye nini? Tuzidishe imani, tuzidishe imani. Tusitosheke na hali niliyokuwa nayo. Kama nilikuwa nasali bila sunna, niongeze sunna. Kama nilikuwa sisali witri, nisali witri. Kama nilikuwa sisali dhuha, nisali. Kama nilikuwa nasali rakaa mbili dhuha, nisali ngapi? Nisali nne, lakini niongeze katika hizo sala zangu. Kwa hivyo mahujaji wote tuna yani subhanallah, tunatakiwa tuamrishane mema, tukatazane mabaya, na kikubwa tunatakiwa wote tuliokuweko hapa na siku ya leo, mashallah, kasida zilikuwa nzuri na zote zina ni dua tunakuombeeni na tunajiombea sisi wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie haji yenu na sisi tuliokuwa hapa wote tukubaliwe dua zetu na sala zetu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kaabani mmetufudua, mmetuombea, mmesai na kutufu na Marwa yote tukufu, pamoja na masharifu wajukuu wa Nabia.
Machozi yakiwatoka, ya Rabbi Mola baraka kazikubali.
Allahumma salli wa sallim.
Ya Rabbi tupe baraka, utuondoe mashaka, utupe pesa twende Maka na Madina kwa nabia, tukasai na kutufu na mara yote tukufu, pamoja na masharifu wajukuu wa nabia.
Salli wa sallim.
Walamma tamma min amri shahran shahran ala mashhuri alaqwali almarwiya, ilipotimia aswai miezi miwili mimba ya Mtume baada nyingi kauli nyingi khitilafu kwa watu wenye asili, wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema.
Salli wa sallim.
Tuwufia bilmadinati almunawwarati abuhu Abdillah,
Allahumma salli wa sallim.
baba wa Mtume amekufa nchi ya Madina. Huyo mtukufu Abdillahi lake jina, hakuwa mkubwa, amekufa ngali kijana. Kabla kuzaliwa Mtume Bani Hashima,
Salli wa sallim.
wa makatha fihim wa makatha fihim shahran saqima yuanuna sukmahu wa shakwa. Alikapo kwa muda wa mwezi mzima, na alimgonjwa maradhi yamemuegama, wakashughulika kumuuguza kwa wema na kumfanyia kwa kila jambo la huruma.
Salli wa sallim.
Walamma tamma min hamli ala rajul tisatu ashhurin kamaria,
Ala sallallahu
ilipotimia miezi 9 ya kuandama, juu ya ukweli wa maneno ya maulama, wamethibitisha kwa wote zao kalima, wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema.
wa Allahumma salli wa sallim.
Wa ana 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 lizamani an yanjali anhu sadahu sada,
Allahumma salli wa sallim.
zikakurubia zama zake za kutokana kwa kiwambayo ilokuwa imesonga sana, nayo kutokuamini kweli mote hapana. Sasa tozawa mwenye haki dunia nzima.
Allahumma salli wa sallim.
Adhara ummahu lailata maulidi mama Asiya, Asiyatu wa Maryamu fi niswatin min al-hadhirati al-qudusiyya,
Sallallahu
walimjilia siku hiyo ya uzazi wake mama wa Mtume, jamii ya wanawake, mwana Mariamu na Asia na wenzi wake, mahurul aini wametoka peponi we.
Maabadi Sayyidina Ali na Mikidadi ndiye mashujaa walioshinda jihadi, twampenda
Umi Maabadi ona twampenda
Mtume wetu Muhammad aliyepita kwa huyo Sayyidina Ali na Allah ndiye mashujaa walioshinda. Allah ana alama Bwana Mtume ana alama kati ya mabega ya Mtume pana alama, pana alama.
Kwa